Tanga oye! Tanga oye! Nikisema Tanga unasema kazi, amani na maendeleo. Tanga. Kazi, amani na maendeleo. Asante. Mimi hapa ni kazi, amani na maendeleo. Kwa hiyo nilichokuwa nakisisitiza hapa ni ukusanyaji wa mapato. Niombe sana ndugu zangu, mapato ndo jicho. Bila kukusanya tutasumbuana hapa. Siku mbili nimekuja hizi nimekagua jiji letu hili. Hii njia inatokea Kange hapa. Hivi mmewahi kuona wapi jiji lolote njia ya kutoka yoyote au kutoka haina kizuizi cha ukaguzi wa magari? Mmewahi kuona? Hivi utamkaguaje mtu kwamba amelipa parking mjini? Unamkagulia wapi? Unamkagulia wapi? Si exit eh? Out tunaziita. Nenda Mkinga, nenda Pangani, nenda kama unaenda Muheza. We don't have any exit. Hatuna. Haya, niambie sasa. Stand tumejenga pale ma parking zimeota nyasi. Magari hayafanyeje? Hayapaki mle. Kwa hiyo ili umpige mtu faini kwamba hajapaki, maana yake lazima uwe na nini? Na kizuizi kule. Ili magari yote yanayotoka mjini yana mizigo, tunaomba receipt ya parking. Hana faini milioni 1. Kwa hiyo huyo atakuwa anapaki wapi? Simple tu, wala hahitaji nguvu. Hivi mtu anakwenda Pangani, kwenye mpaka wetu hakuna hata kijumba cha checking. Kilindi anatoka Handeni, anatoka wapi? Yakiwa na mazao yanaingia wapi? Mjini. Beli ya kazi yake kubwa unakagua kama alikotoka amelipa nini sahihi. Kama ametoroka kule, ukimkamatia pale kwako tayari umepata mapato yako. Ndio maana watu kwenye mavizuizi wanakagua ulikofanyaje? Ulikotoka. Hem, nipe receipt ulikotoka. Umelipa gunia ngapi? 100. Mbona una 200 hapa? Haya, lipa 100 zilizozidi, faini 200,000, tayari tumeingiza nini? Mapato. Ni waombe watendaji wa kata wewe maeneo hayo. Yaani kufika Jumatatu, mwe mmeshaenda kwa mweka hazina, mmefanya mpango, ameleta hela kwenu za kutengeneza nini? Vizuizi. Msizuie barabara, mnaweka kizuizi, angalieni wilaya zingine. Wanaweka kizuizi tu pembeni, wanaandika stop kwa ukaguzi. Magari madogo yaendelea kupita. Wewe issue yako ni magari makubwa yanayoingia na yanayotoka. Unachokifanya pale unakagua kama alikotoka kula amelipa. Mnaweza mkaamua hata siku moja mkakagua tu na mabasi kama amelipa stendi. Pale pale tu mtendaji wako wa kijiji wa kata na kosi yako, leo tunakagua mabasi. Mabasi hayalipi stendi. Mnampata mmoja tu, mnapiga faini moja milioni 1 tu kwa mujibu wa bairo yetu. Sawa? Hatarudia kukwepa nini? Stendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia nikasema labda watu wa jiji labda wana staili zao, lakini nilipokuja kuangalia makusanyo tuko chini ya 23%. Nikajua kumbe na wao ni kama sisi. Kwa hiyo niombe, ndio ombi langu. Nilikuwa natoa tu mfano mdogo ambao nimezunguka siku mbili. Tunapoteza mapato makubwa. Kwa hiyo mweka hazina nitaomba na watendaji ambao anajua kata yake iko mpakani, afanye utaratibu wa kuja kuonana na mweka hazina, tuweke road block pale na tujenge na kibanda pale cha watu kukaa pale 24 hours, waishi pale tu. Nendeni Muheza wanavyofanya, nendeni Handeni wanavyofanya, ni ukaguzi tu. Jamani, mapato ni vita. Ogopa mtu anakupa hela unampa karatasi. Yaani anatoa hela unampa nini? Karatasi. Kwa hiyo na mapato lazima tuyatafute, tunabuni kwa kubuni. Kwa hiyo nilikuwa nimesema hilo mweka hazina niliseme ili tuone kama tunaweza kudhibiti upotevu wa nini? Wa mapato. Hiyo nimeongelea udhibiti. Nimetolea mfano mmoja, sijazunguka. Ila nikizunguka nitawapa mifano mingine. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza watendaji wenzangu, watumishi wengine kujitahidi kusimamia ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tutakutana site, nitawapa ushirikiano. Mnayemuona kijogoo huko anakusumbua, Mlete kwetu, sisi tutakusaidia. Kuna watu wengine wanadharau kule mtaani, si ndio? Sisi ndio saizi zao, tutakusaidia kuhakikisha tunapambana nao walipe kodi ya serikali.